Sawa.
Jamaa. We nani?
Kazungu.
Ah?
Eh.
We Kazungu kweli?
Eh. Ni mimi.
Ni yeye Kazungu. We, hebu cheza kwa step, rudi nyuma kwanza. Rudi nyuma. Hey. Unapata wapi ujasiri wa kusogea hapa karibu karibu na mie? Eh? Amekwambia nani ujasiri huu tunaanza kusogeleana? Unasema wewe nani?
Oya, Bwana Kisofa, ni mimi Kazungu, Rasta man, Kunkaze Babylon Rasta, Rasta man never die. Huyu jamaa atakuwa amechizi. Oya, kijicho. Oh, kijicho.
Kisikie, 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 kijana.
Wewe mbona kama nakukumbuka hivi?
Habari yako Kisiki?
Mimi sio Kisiki. Mie naitwa Chumvinyingi, ali usiupakue. Babu yangu anaitwa Kashiba. Hiyo Kisiki hiyo mimi sijui hiyo. Sio jina langu hiyo.
Samahani, kuna mtu nilikuwa na shida naye hapa.
Dada samahani, ni mgeni wangu. Naona amenifuata mimi. Naomba nikaongee naye faragha.
Huyu mdada huyu nilishawahi kumuota usiku moja kwenye ndoto. Akawa anazungumzia masuala ya kisiki kisiki sijui. Sasa kinachonishangaza alipofika hapa nako ananiita mimi Kisiki. Unamjua huyu?
Huyo mgeni aliyeletwa na shemeji ni nani?
Yule ni mjomba wake na mwenyekiti.
Na mbona yuko vile? Au shemeji atakuwa amempiga?
Hapana. Shemeji yako hawezi kufanya hivyo. Huenda kuna tatizo.
Yule mgeni aliyekuja, hakikisha umemwandalia maji ya kuoga, nguo za kubadilisha na umpikie chakula kizuri. Sawa?
Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Bora ucheze na yeye kuliko kuchezea mali zake. Ukitaka
Inaonekana shemeji leo mwema eh?
Mara moja moja huwa inatokea.
Ndiyo namjua. Amezaliwa katika familia ya dini. Anaishi pale. Baba yake alikuwa shehe ila alishafariki.
Ndio maana hata kwenye ndoto yangu nimemuota kashika masaafu, alafu anasoma Qur'ani, ananiambia sijui na wewe sijui shika kitabu mwisho wa siku yayu. Nikashangaa nimetoka katika ndoto kubwa. Sijashika hata kile kitabu. Inawezekana. Kwa hiyo huyu naye atakuwa ustadhati, atakuwa mfundisha dini na baba yake huyu.
Ndiyo, ila achana naye. Ngoja nikuletee kiti afu nikupatie chakula.
Alafu hiki chakula chako kina mzunguko. Maanake nilipokuwa chumbani kule unaniambia tutoke nje hapo ili mradi uniletee chakula. Tumetoka nje tumefika hapa, mara kaa subiri kidogo hapo nakuletea kiti, nikuletee chakula. Unaweza kaniletea kiti ukaniambia subiri kidogo, unaenda kutafuta kuni ili uchemshe chakula. Sasa fanya haraka haraka. This is my angry. This is my angry. Never give up man. Leta, niko hapa.
Eh?
Kwani nini?
Unasahau kama tuko vitani? Eh? Vita inaendelea. Ni yeye.
Yaani ni yule yule ila kaja kwa njia tofauti. Sasa hivi kaja na marasta, kaja kimwanaume mwanaume. Ah, twende ndani. Twende. Ah. Oh.
Heshima yenu watu watukufu wa mwenyekiti.
Tumeipokea.
Nilikuwa nakuja nyumbani, ila kwa sababu tumekutana hapa imekuwa vizuri. Na maongezi ya faragha na wewe.
Nakusikiliza. Aha. Sasa tunaelekea huko kuchoma mboga. Tukirudi nyumbani tutapika, tukimaliza mida ya jioni mwambie nitamsubiri kule kwenye ile njia inaelekea kisimani.
Sawa. Ana shida gani huyo?
Wala shida yake hata iwahusu.
Wewe si ulikwenda kuzungumza na mgeni huku binti? Imekuwaje tena unatokea huku na mavazi mengine? Why?
Hapa nyumbani kuna mlango kwa huku nyuma. Kwa hiyo nilipita nikabadilisha nguo baada ya yule mgeni kwa nimemsindikiza akawa ameondoka.
Uongo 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 ni uongo. Huku hakuna mlango. Lakini pia hata kama yule mgeni angepita ungemsindikiza, manake ningemuona katika haya mazingira. Mimi nimekaa hapa sijatoka. Tangu mlivyoniacha hapa nimekaa chini sijatoka. Dada yako kaenda huku hajarudi, wewe umeenda huku sijakuona kurudi. Unaniambiaje kuna mlango mwingine huku? Huku.
Bwana shemeji. Kwako pembeni kuna mlango. Kwani dadangu tangu ameondoka hajakuletea chakula?
Eti nini? Bwana shemeji? Mie shemeji yako?
Dadangu kwani umuone ni mzuri? Nataka nikutunuku umuoe.
Unazidi kunifurahisha mkurugenzi.
Ah, Bwana Jefo.
Niambie.
J Fongolo, the white boy. Kijiji hiki hakuna jitu kama wewe. Ndio maana mimi nakuita jitu kitu. Oya.
Au sio?
Mwamba huyu hapo. Vipi lakini?
Safi.
Na bwana, huko nikotoka nimekutana na makuu. Tena makuu.
We.
Bwana kijiji. Oh, Kisofa. Umeona bwana, niko zangu juu ya mti, nimebanwa nya, nikasema sasa hapa na ushushaje huu mzigo, nikasema nipande juu, afile nimemlenga, nimemkosa. Umeona zile? Mara nikatoje, pi. Huyu hapa mjomba.
We.
Kama vile mtu ana kifafa au nusu kaputi ana malaria. Tuachane na ila hapo. Akanikimbia akaondoka. Nirudi nyumbani. Sasa 9, 10 ni ila hapa ndugu yangu, mimi na matatizo ya problem hapa nilipo, kama ulivyoniona akili yangu kama imekengeuka. Nina shida. Nauza vitu hivyo Viwili.
mawili. Sawa.
Cha kwanza nauza shamba langu. Cha pili nauza mpunga. Na sababu ya yote haya kila kubwa na kubwa yake. Mimi na shida.
Mimi mwenzako akili yangu imelala huko huko. Na ndio maana nimeng'ang'ania hapa, sitaki kuondoka kwenda kokote. Nampenda dada yako. Na kumbe wewe unapenda na wewe na mimi yule awe demu wangu eh? Deal done. Atakuwa tu demu wangu. Sawa, lakini swala kuniambia wewe umepitia mlango wa barazani, umebadilisha hizo nguo, hainiingia akilini. Tangu nilipofika katika hii nyumba, mlango wa kuingilia ni huu tu, na nimeingia humu uko barazani sikuona mlango zaidi ya milango ambayo ipo katika vyumba, chumba cha kwako na chumba cha dada yako. Wewe umepita wapi?
Huko kwa hapo pembeni, unaweza tukaenda nikakuonyesha.
Vipi tena?
Umerogwa?
Naona tu mkono umeshtuka, ila hamna tatizo. Twende nikakuonyeshe.
Oh, unaenka wewe, itakuwa wacheza mpira cha ndimu kwenye mivumbi, alafu kuna visiki huu mwaka ukajibidua bidu chali ukafikia mkono. Ndio maana kuna muda mwingine unaweza ukashika hivi misuli ikivimba tu mkono unazidi kustuka. Sawa eh? Anyway. Sasa kama hakutakuwa na mlango huko, utaniambia umepitia kwenye tundu gani? Si umeelewa vizuri eh? Twende. Aya. Huo mlango uko wapi? Wakati nyumba yenu mmejenga kama chupa nyinyi, mlango mmoja tu. Watu wanapitia kule. Unasema hapa kuna mlango, kutoka kule mpaka huku kuna mlango uko wapi?
Sawa sawa.
Umeona eh? Nilitokea kumpenda mtu mmoja mzuri, mrembo, white material, mtoto feti, lakini kuna ka mtu kidudu mtu kimeingia hapa katikati, kataka kunichukuna chukunua.
Sawa sawa.
Nikasema ah, mimi mtoto wa mjini, born here here to the village bushi. Nikasemaje, natafuta mteja, nauza mpunga, napata pesa, napeleka mahali kwa mama mkwe. Ah,
Basi imekuwa vizuri. Make mimi mwenyewe hapa nilipo nafanya hiyo biashara ya kununua mpunga. Waga nanunua kidogo kidogo napeleka mjini, mambo yenyewe ya serious, unajua kijiji chetu.
Unaona kanaonekana tu ni kama msiri msiri hivi. Watu weupe mna siri nyie.
Hamna.
Sasa tuachane hilo, mimi mpunga ninao.
Ah, unao?
Kazungu ndo mimi. Napolomosha bei babangu.
Haina shida, twende.
Malasta kwa nini tusile sile nyama? Nyama. Twenzao.
Mwamba huyo hapo huyo. Ukimuona tu ujue lazima kuna jambo litatokea hapo. Haya.
Ulihisi utafanikiwa kutoka kwenye himaya yangu? Nilikupa adhabu ya kunioshea maiti yangu, kisha baada ya kuiosha uifikishe kwangu. Umeiacha wapi maiti yangu? Nahitaji maiti yangu.
Kwa nini ushafariki mpaka unasema maiti yako? Nimeshinda kukuelewa hapo. Au ile maiti ambayo ulinipa kama adhabu kwa ajili ya kuosha? Kwa sababu kama ile maiti ungemuuliza yule kipara. Yule kipara mwenye nywele mbili hapa, yule ndugu yako yule. Yule anajua maiti iko wapi na hiyo ndoo ya maji unayotaka iko wapi. Lakini mie maskini ya Mungu sijui kuhusiana na maiti ya mtu yoyote.
Huyo ulombatiza jina na kumuita Kipara ndo niliompa maagizo akupeleke wewe pale kwenye maiti uioshe, kisha uilete kwangu, na amekuacha wewe na ile maiti pale. Nahitaji maiti yangu.
Amesema kaniachia mimi. Huyo naye mnafiki huyo. Na kipara akifa, mimi nakwambia anaoza vibaya mno, fiswa na mla. Na kama pepo yule kipara hawezi kuipata, labda kokobichi, wallahi nakwambia, kwa sababu mnafiki chawa. Mimi nilikimbia kwenye matatizo yale. Maiti niliacha pale pale na ndoo nimeacha pale pale. Kipara yeye ukimuuliza kwa umakini hatakwambia njia tuliyoipita mpaka kwenye ile maiti ilipokuwepo, hatakupeleka. Uchukue maiti yako, uchukue na ndoo yako. Mimi niache mjomba.
Jukumu la kunikabidhi maiti yangu ni wewe, sio yeye. Nimesema nahitaji maiti yangu.
Sasa hiyo maiti mimi naitoa wapi sasa hivi jamani? Eh? Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Wewe mimi niache na maisha yangu. Mimi nimekuja hapa, nimeamua kuja kupumzika. Adhabu yako kuifuata nimeshindwa, na naomba unisamehe ikiwezekana basi hata binti yako mimi nikuachie mwenyewe.
Nimeshaongea na ustazi na amekubali kukusilimisha. Kwa hiyo wewe jiandae tu muda wowote twende ukasilimu.
Mimi nikushukuru. Ngoja kwanza nikajiandae nioge ili tuondoke.
Basi sawa, mimi kilichokuwa kimenileta ni hicho tu. Mimi ngoja niende nyumbani utanikuta.
Sawa, haina shida. Ngoja nijiandae na kuja sasa hivi.
Basi sawa, twende.
Nitafute binti mwingine aka niishi naye kwenye maisha yangu. Lakini hivi kila ninapokwenda upo, kila ninapokwenda upo, kila ulifanya mimi sina jema katika hii dunia. Sina jema mimi Kironga. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi maiti naitolea wapi jamani?
Kijana, ongoza ukanipatie maiti yangu.
Kironga umeamua katika hili, si ndio? Basi naomba mimi nimwage huyu mwenyeji wangu. Nimwambie bana, mimi nimefuatwa na mjomba Kironga. Naelekea polini kutafuta maiti.
Naomba nimuage.
We. Twende ukanipatie maiti.
Sasa jamani, mtu mimi niko peku. Na hapa nimekuja katika mji wa watu na kuna binti mmoja hivi ameenda kunitafutia chai mie niweze kunywa chai nitulize nafsi. Haya, akija na vyakula pale mwisho siku mimi anikuti na sijamuaga, utaratibu mzuri? Au nimetoka pale nyumbani kwako mimi niondoke bila kukuaga, utaratibu mzuri?
Nimekwambia twende ukanipatie maiti yangu.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima.